Bwana, hii ni birthday ya Kajala, birthday iliyojaa vituko, vitimbwi, na kama unavyoelewa sehemu anapokuwepo Mwijaku panakuwaga ni hatari kweli kweli. Wakati anaimba huu wimbo wa Kikristu, Kajala aliweza kuziba mpasuo wake, ambapo hii gauni yake ilikuwa ni ndefu mpasuoni, kwa hiyo aliweza kuheshimu kidogo huo wimbo. Back to the topic ni kwamba jana Kajala alifanya pati yake fulani hivi ya kichokozi. Kwanza unaambiwa ilifanyikia nyumbani kwa mtu na ilikuwa ni karibia na Konde Gang. Kule kule alikokuwa anakaa mwanzo. Kwa hiyo muziki ulivyokuwa unadunda, kuna asilimia kubwa sana hata Harmonize alikuwa anausikia. Mambo mengi sana yamefanyika, mengi yametokea, lakini watu wengi pia wamehudhuria, wale ambao wako karibu na Kajala, akiwemo Lamata na timu yake Jua Kali. So hii kufanya kwamba sherehe yake kupendeza kwelikweli. Mwezi huu kumbuka kwamba ameshafanya, hii ni sherehe ya pili sasa. Kuna watu wana hela nyie, lakini kubwa kuliko ni kwamba Marioo alikuwepo, Paula aliyemtunza mama mtu. Bwana, ni mengi sana yametokea katika hii party ya Kajala. So make sure tunaendelea kubaki na mimi hapa kuona jinsi ambavyo watu walikuwa na vibe kinoma noma, japo ukumbi ulikuwa mdogo tu nyumbani, lakini palipendeza hasa. Okay, sasa kwanza ni kwamba Kajala aliingia kama ifuatavyo.
Money on top of me, money on top of her. Shawty fuck on me 'cause you know I'm poppin'.
Na hiyo ndio outfit ambayo Kajala aliweza kuingia nayo katika pati yake. Unaweza ukaona ukumbi wake ama hapa ni nyumbani. So hiyo ni sehemu yake reception ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe. So mtoto wake ndio rafiki yake mkubwa akawa amemsindikiza. So outfit ya Kajala ilikuwa na muonekano kama mnaouona hapo, lakini pia Paula aliweza kuvalia kiguo iko hapo. Of course theme ilikuwa ni black and gold. Watu wengi utagundua hapo wamevaa black. Wengi wamechagua black kwa sababu gold sometimes inakuwaga ni expensive kidogo. Unaweza ukatafuta gold alafu ikawa na mambo mengi. Kwa hiyo wengi wakawa wamechagua black kama hivyo. So mambo ndo yakawa yameanza hivyo. Okay, so hivyo ndivyo ambavyo Kajala aliweza kufurahia siku yake. Kwanza wakaanza kwa kumwimbia na nini, and then akapata wasaa wa kuzungumza pia.
Kijana wako.
Yeah. And yani tuko poa sana, tuna click vibaya mno kushinda mnavyofikiria.
Tunaona
So tunaongea vitu vingi sana. Yani hata asiponipa mimi chochote hapa, me I'm good kwa sababu kuna vitu vingi sana tunafanya behind nyinyi hata mjui.
kabisa,
So mimi uwepo wake hapa ni mkubwa kushinda nyinyi mnachotaka kukiona kwenye sahani.
najua. Ah, hongera kweli
So thank you for coming.
kweli, Marioo.
Okay, kwa kifupi ni kwamba Marioo amehudhuria hii birthday ya mama mkwe lakini hakutunza pesa. Sasa watu wakawa na question kwamba inakuaje bwana we Marioo, mtu mkubwa wewe bwana, msanii mkubwa wa mapiano, inakuaje unanyamaza alafu unamwachia Paula ndo anamtunza mamake peke yake? Maanake of course Paula alitunza.
Paula anaonyesha jeuri ya fedha pale. Fedha nyingi.
So Paula akamwaga mwaga pale hela zake tena huku akiwa amezificha ficha. Si unajua tena, kwa sababu wewe mwenyewe ukijifikiria, jamani, Paula anafanya kazi gani ya kusema amtunze mama yake kiivo, hela zenyewe hizo hizo za Marioo. Kwa hiyo amejitahidi sana, amefanya pati yake na of course amemtunza mama yake. Kikubwa ni amemtunza. Amemtunza shilingi ngapi? Japo ni 5,000 5,000, lakini amemtunza, si ndio jamani? So Paula alivaa nguo mbili na alienda akavua ile nguo yake nyingine akavaa hiyo hapo, akamtunza mama yake, and then mambo ndio yakawa hivyo ambavyo nyi wenyewe mnaona. So huyu ni Marioo.
Kenani anpandisha midadi.
Yeye alikwenda pale na kumkumbatia tu Kajala na hakuwa na zawadi yoyote of course. So uwepo wake tu pale, Kajala anasema kwamba ni kitu kikubwa sana kwa upande wake, kwa Marioo tu kuweza kuhudhuria katika hiyo sherehe sio kitu kidogodogo kabisa, ni kitu ambacho amependa ye mwenyewe. Okay, sasa wakati wa keki ukafika.
Makofi kidogo, makofi kidogo. Akimlisha mwanaye kipenzi kabisa.
Mama Paula bwana amemlisha Paula wake kama hivyo mnavyoona keki, na Paula naye akachukua kipande cha keki na kumlisha mama yake kama hivyo. Of course jamani, leo Kajala amependeza sana na hiyo wigi yake. Wigi moja iko straight, wigi imenyooka. Amevaa wigi sare na mwanae isipokuwa rangi. Of course jamani, wamependeza sana hawa watu mjue. Yaani wamenoga tofauti na siku zote. Kuna huyu ambaye ndo ametoka kuachika. Yuko zake biza anaburudika habari ya party. Kwa hiyo sherehe ilikuwa pambe kweli kweli, yani mambo yalikuwa ni mengi jamani huku shereheni. Yani kama ulikosa jua tu umekosa vitu vizuri sana, umekosa kumuona Kajala the way amependeza. Na huyu ni muumini wa saa, anapenda sana saa, na ameitia hapo saa yake moja matata, utamwambia nini?
Alitegemea Kajala atakuwa mzuri hivi? Nani? Nani alitegemea? Walijua utapauka, utakonda, utateseka, lakini Mungu amekuinua. Hongera Kajala, hongera Paula. Mtunze mama, mtunze mama, wakati wake huu.
Sasa swali ni je, Paula mtunze mama anafanya kazi gani jamani Paula?
Nani
Bwana. Anyway, sehemu yote anapokuwepo Mwijaku lazima pawe na vibe, mnajua. Yaani hiyo ni lazima. Of course Kajala alikuwa na furaha sana na kulikuwa na team pale ya Bad Nation ambayo ni inamilikiwa na Toto Badi, so wakawa wameimba wenyewe. Kulikuwa na kina Young Lunya pia wakawa wameperform. Si unajua tena wameenda kwa mama mkwe, kwenye shughuli ya mama mkwe, kwa hiyo lazima ile. So Lunya akakiamsha pale, Kajala akaenjoy sana. Na Kajala inavyoonekana anakuwaga ni muumini sana wa hip hop, huyo anapenda hip hop sana. Kwa hiyo huwaga anapataga vibe sana anapoona vitu kama hivi vina happen katika shughuli zake. Dora bwana ndo aliyeshikilia sahani la hela. Dora ndio mtu ambaye ameaminika kwenye hii sherehe kwamba anaweza kushika hela na zikawa safe. Kwa hiyo yeye ndo akawa mama mweka hazina kwenye hii sherehe. We, mambo yalikuwa ni mengi sana, watu waliimba live mno.
zamu yangu? Zamu yangu,
Young Lunya ajiandae kwa keki.
zamu yangu.
Young Lunya.
Asante Kajala.
Mwijaku kila keki.
Okay, sasa Mwijaku bwana, mnakumbuka kwamba alishawahi kumzungumzia vibaya sana Kajala, eh? Si mnakumbuka? Sasa mimi next video nawaletea vituko vyote vya Mwijaku alivyovifanya, kujisafisha na nini. Amefanya vitu vingi sana.
Tunakwenda kumjua leo mmiliki halali wa Kajala, anayemgharamia nani? Nani anamgharamia Kajala? Tusimame mabibi na mabwana. Unajiuliza hawa wanakula kama tunavyokula sisi? Unajiuliza wanakula chakula tunachokula sisi? Paula pole pole mama, Kajala pole pole.
Of course sehemu yote anakopa Mwijaku, as I told you guys, ni kwamba utake usitake kelele zitakuwepo na anazungumza lolote lile ambalo anajisikia kuongea yeye. Kwa hiyo kama unaona kwamba Mwijaku mwezi kwenye shughuli yako, sio usimweke. Ukimweka basi ukubaliane na kila kitu, kitu ambacho pia kimetokea kwa mwanadada Kajala kwenye sherehe yake kama hivyo.
Siku ambayo niliumia.
Okay, hii nitakuja kukuonesha katika video ijayo na nitakuchambulia, utasikia jinsi Kajala ambavyo aliumia juu ya Mwijaku kuongea ongea vibaya kuhusiana na mtoto wake Paula kipindi kile wamegombana. So mambo yalikuwa ni mengi, Mwijaku akashika mic na kujitetea. Yaani kiufupi ni kwamba kulikuwa kuna heka heka.
Tufike mbali na nafurahi kwamba amenikabidhi mtoto.
Yo.
Sio rasmi lakini.
Yes, na sitaki kuongea vitu vingi ambavyo vitakuwa viko nje ya hii kitu, lakini nimefurahi na nashukuru sana na nakupenda sana mamangu.
Sio rasmi.
God bless you.
Haya, tumeshasikia maombi ya dua ya Mungu, tumeshasikia. Tuonyeshe usanii wako. Ngoja!
Okay, kitu kingine ambacho nimekigundua kwamba Marioo bwana kwenye swala zima la kuzungumza, kuexplain, kidogo yuko unajua kuimba ama kuigiza si sawa na kuzungumza. Yaani waimbaji na waigizaji sio kama sisi watangazaji, lakini kuna wasanii wengi sana wanajua kuzungumza na wanazungumza sana. So hata kwenye interview zao ukiwaona unaona tu unajua huyu ni mzungumzaji. Lakini Marioo hata kwenye interviews huwaga ni mtu ambaye yuko nyuma nyuma kidogo. Kwa hiyo jamani, in short ni kwamba hivi ndivyo ambavyo sherehe ilikwenda.
Mama, niwaambie, hii ndio familia ambayo haijui maradhi ya UTI, hawajawahi kuumwa UTI. Mtazame Kajala.
Wewe, huyu Mwijaku ndiye aliyesema kwamba Marioo kuwa makini, utachomwa sindano za UTI, sijui nini na nini, lakini leo anasema watu hawa hawajawahi kuumwa UTI. Anatafuta trend, sio?
Somali wenye kutu nilichomwa nkapata donda, lakini siachi. Oh, nilikonea nashukuru hivi sasa, mashallah.
Okay, Sarafina amepata nafasi ya kuimba pia, na inavyoonekana Sarafina yuko karibu na hii familia kwa sababu tulimuona pia kwenye boti kule aliweza kuimba. Yaani ni mtu ambaye anaburudisha kwenye hii familia linapokuja swala la music. Huyu ndo Ruby wao jamani, kwa sababu siku hizi mimi najua watu, I mean, tangu zamani ilikuwa inafahamika kwamba Ruby ndiye mtu hatari, au sio eh? Ni kama nimemwona Chino Wanaman ama ni macho yangu. Mimi nataka niangalie vizuri nimuone Chino Wanaman upande wa kushoto. Alihudhuria. Yupo. Asa huyu jamaa apewe maua yake kwa sababu tumemuona wapi? Tumemuona uwanjani, uwanja wa Taifa, lakini tumemuona pia sehemu nyingine. Ni wapi tumemuona sehemu nyingine tena? Yaani ndani ya siku hizo zo mbili ameshahudhuria shows kama tatu ambazo ameenda kukiamsha yeye mwenyewe. So apewe maua yake au vipi? Okay, so matukio ambayo nimekukusanyia jamani ndio hayo hapo, lakini la mwisho ni hili hapa. Kama wewe umeangalia hii video mpaka mwisho basi utashangaa kweli hapa mwisho. Nataka msikize Kajala anavyojua kuzungumza.
Mbona nilikuwa nambaka? Sijambaka mtu yoyote. Mtu yoyote ambaye aliingia hapa alikuwa ametaka mwenyewe. I didn't back anyone.
Kajala anasema I didn't back anyone. Sasa watu wakawa wameconnect dot hapa kwamba pengine anayezungumziwa hapa ni Harmonize, kwa sababu watu wanasema kwamba wewe Kajala mkubwa umedate na Harmonize mdogo, utakuwa ulikuwa unambaka tu. Watu ni wakorofi sana. Guys, endelea kubaki na mimi kwa sababu stories za hii birthday ni nyingi sana. Bye.